Niliahidi mambo matano. La kwanza ni kuleta umoja na kupeleka timu karibu na wananchi. Kwa sababu hiyo, Yanga ni taasisi kubwa, huwezi kuongoza taasisi ambayo ni migogoro. Kwa hiyo mahali ambapo amani haipo, huwezi kupata mafanikio. Sasa amani ile ya miaka 3 ambayo wanayanga wametupatia si viongozi, matokeo yake ndio leo hii furaha wanaipata sasa. Kama toka mwaka wa kwanza singekuwa na amani mpaka leo, haya mafanikio singepatikana. Maana yake ni kwamba wasingekuja watu wa kusaidia. Makubwa kabisa, umoja upo. Timu tumekabidhi kwa wananchi, mifano iko mingi kama wajana, lakini hali ya pili ni mabadiliko ambayo yalikuwa yameshindikana, na ya tatu kujenga timu bora. Kwa hiyo yote yamekamilika. Sikuamua kugombea kwa sababu dhamira yangu ilikuwa ni wazi toka wakati tunachukua fomu ya kugombea, na baada ya kupata kura nyingi mwaka 2019 nilisema nikifanikisha ajenda kubwa ya mabadiliko nitaachia ngazi na kusaidiana na wale ambao watakuja ili gurudumu liendelee. Sasa ahadi yangu nimetekeleza. Tumepata kufanikisha swala la mabadiliko mwaka wa tatu, ikiwa ni mwaka mmoja kabla ya muda wangu wa madaraka, basi ni muda mwafaka kuondoka na kuachia wengine waendeleze ile gurudumu. Kugombea kito, tunajenga nyumba moja. Neno langu kwa wanayanga ni kwamba mimi nitaendelea kuwa mwanayanga na nitazunguka nchi nzima na ajenda mbili tu: moja, kuleta umoja, na la pili, watu kujisajili. Na mimi nimeshasema nadhani kwa kuwepo yeye naiacha Yanga kwenye mikono salama, mikono salama katika lengo lile kwamba ajenda zile ambazo nilizungumzia hizo zile ahadi zangu tano nimeanza kutekeleza nayo kuanzia siku ya kwanza. Kwa ni mtu ambaye au ni kijana ambaye anajua malengo ambayo alikuwa tumejiwekea. Amekuwa ni sehemu ya kamati ya utendaji, sio rasmi, kwa kusaidia na sisi twende mbele. Kwa hiyo nikiondoka na akichukua usukani yeye, mimi na imani yote ambayo tuliyapanga yatafika. Kumbuka kwenye mabadiliko kuna awamu ya pili bado, huu ni msingi tu. Awamu ya pili sasa ni kujenga idara sahihi na kupata watu sahihi kwenye kila eneo. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa huko mbele. Kwa hiyo kuwepo kwake pale, yeye anajua tulikotoka na tulikobakiza, atatufikisha.
Lakini mwenyekiti, tafsiri ya wana Yanga wengi wanaona kama unaondoka kwa kishingo upande hivi, kama vile ulikuwa unaona kwamba kuna mengi ungeweza kuyafanya ndani ya Yanga.
Hapana, hapana. Hao wanaosema hivyo ni nadhani hawakunisikiliza au hawakunielewa wakati nagombea. Nilisema kabisa nikifanikisha hilo hata ndani ya mwaka mmoja nitaondoka. Kwa hiyo hakuna swala la shingo upande, na nimezungumza mara nyingi, naondoka nikiwa na furaha. Hata ingekuwa ni mwaka jana miaka 2, ningeondoka miaka 2 kabla. Kwa hiyo sio mtu wa namna ile. Mimi katika ahadi zangu tano, mojawapo ahadi yangu ya nne ni utawala bora.